Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zijazo itakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zitakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni muhimu ukazipata wewe moja kwa moja. Bwana, pia maoni yako ni muhimu kabisa, niachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare maoni yako kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, unafahamu story kubwa kuhusiana na usajili unaendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Yanga bado anaendelea kushusha vyuma na havijaisha. Kama wengi ulizani kwamba Yanga wamemalizana kuweza kutambulisha mashine mpya, basi juu ya kwamba bado wanaendelea. Lakini pia sakata la Clatous Chota Chama na Wekundu wa Msimbazi limeweza kufika kikomo na tayari amepata haki yake. Utakwenda kujua ni haki gani. Je, anarudi Wekundu wa Msimbazi Simba ama anaendelea kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kutokana na malalamiko ya klabu ya Simba kwamba mchezaji wao aliporwa, ni kwamba walikuwa bado wanamuhitaji ama ilikuwaje? Utakwenda kujua yote. Lakini story ya kwanza kabisa ni kuhusiana kile ambacho kimeweza kutokea kuhusiana na moja kati ya mashauri ambayo alikuwepo pale katika hapa nazungumzia kamati ya TFF juu ya kuweza kupokea malalamiko kwenye kikosi cha klabu ya Yanga kuhusiana na mchezaji ambao amekwenda kumsajili si mwingine bali ni Clatous Chota Chama. Inaelezwa kwamba Chama ameshinda kwenye shauri hilo. Kwenye mfumo wa usajili yani TMS kuna sehemu ya kuambatanisha mkataba na release letter ya mchezaji ambaye ameruhusiwa kuondoka rasmi na timu yake. Lengo la kufanya hivyo ni kujiridhisha kama hakuna utata wowote wa mchezaji kusajiliwa na timu nyingine. Sasa klabu ya Simba haijatoa release letter ya Chama ili kuiwezesha Yanga kumsajili kwenye mfumo wa usajili yani TMS kwa ajili ya mashindano ya msimu wa 2024-2025. Ndio maana Clatous Chota Chama alipeleka taarifa TFF kuwajuza kwamba Simba Sport Club hawajatoa release letter, wanaweka ugumu yeye kuingizwa kwenye mfumo. TFF imejibu itafanyia kazi na mchezaji huyo ataingizwa kwenye mfumo kwa sababu hakuna tatizo lolote kuhusiana na uhamisho wake kutoka katika klabu ya Simba kuelekea katika klabu ya Yanga. Lakini watu bado wakawa hawataki kuweza kumwachia, lakini TFF wameweza kuwaondolea wasiwasi. Maoni ya mashabiki, Burhani Jambia anasema kwamba Mazuzu hayataki kuachia, afu unasema ni klabu ya mpira au kikundi cha wauni. Unaona bana. Mohamed Hussein anasema Chama kucheza Yanga ni lazima, hata afe Mangungu kikundi chake chote. Unaona bana. Musa anasema kwamba Simba viongozi akili kama mbumbumbu. Unaona. Valen Felix anasema yani unaona bana, ukiweza kuzungumzia sajili bora hauwezi kuacha kutaja sajili za Clatous Chota Chama kutoka ndani ya kikosi cha klabu yao. Hapa nazungumzia kutoka Simba kwenda Yanga. Hatumtaki amezeeka, alafu wanakimbilia TFF. Unaona bana. Hayo ni maneno ya mashabiki wa Simba. Anaitwa Selemani F Mbanga. Simba wa shamba tu. Alcodson Ezekiel Kanyi, wamegundua kwenye usajili wao hawajampata mchezaji bora kama Chama, sasa wanahangaika asicheze katika klabu ya Yanga. Ni aibu kwa Makolofinyo, mkiachwa achikeni basi. Ndio Joseph Chua. Shabani Makemba anasema mtu akikwambia akili zako kama Close Daddy, pigana naye mapema, pigana naye mpaka ufe. Unaona bana. Unaona bana, mashabiki wanajaribu kuzungumza kuhusiana na sajili hizo, lakini pia kulikuwa na sakata lingine niliweza kujulisha kuhusiana na sakata la hapa nazungumzia la Lameck Lawi. Baada ya kutoka katika kikao cha kamati ya katiba, sheria na wachezaji kuhusu sakata la mlinzi Lameck Lawi, katibu mkuu wa Coastal Union Omari Ayubu amesema uamuzi wa sakata hilo na Simba bado haujafikiwa. Katibu huyo ameendelea kusema kuwa Lameck Lawi ni mchezaji wao na ana nafasi ya kucheza sehemu nyingine. Tulifanya mazungumzo na Simba kuhusu kumuuza Lawi, lakini biashara hiyo haikukamilika. Klabu ya Simba ilitangaza kumsajili mlinzi huyo wakati, lakini klabu ya Coastal Union imesema mlinzi huyo bado ni mali yao kutokana na mauzo yake kutokamilika ndani ya kikosi cha Simba kutoka pale Coastal Union kuelekea katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo Lameck Lawi sakata lake yeye bado alijafikiwa, lakini klabu ya Yanga imeweza kutangaza muda huu kwamba wananchi mpo tayari kwa jezi mpya. Ni moja kati ya bango kubwa ambalo limeweza kuandikwa, unaona bana, juu ya kuweza kupata jezi mpya za klabu ya Yanga. Unafahamu kwamba msimu ndo unakaribia kuweza kuanza tarehe 16 ya mwezi wa 8. Ligi kuu ya soka ya Tanzania bara itaweza kuanza kulindima ndani ya kikosi ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini kuna taarifa nyingine kidogo ni ya kushtusha kutoka kwa mchambuzi mkubwa hapa nazungumzia Edo Kumwembe juu ya kile ambacho kinazungumzika. Sio mzaa, kuna kundi la watu wachache pale Jangwani limeshinda kesi kuhusu katiba ya Yanga na uraisi wa Engineer Hersi na viongozi wake. Kuanzia sasa ina maana Hersi hapasi kuwa rais wa Yanga na wenzake hawapaswi kuwa viongozi wa Yanga, ameandika mchambuzi Edo Kumwembe juu ya hiyo taarifa kuhusiana na hicho kinacho endelea sasa hivi. Lakini taarifa nyingine kubwa ni kuhusiana na kikosi cha Young African kinatarajia kuweza kuondoka Dar es Salaam kesho Alhamisi Julai 18 kuelekea Afrika ya Kusini kwa ajili ya mwaliko wa mechi kadhaa nchini humo, ambao kama nilivyokuweza kukuarifu hapo nyuma ya kwamba lazima waweze kucheza michezo hiyo kwa ajili ya kuweza kujiandaa na pre-season kama vile ambavyo tuliweza kuweza kuona namna gani ambavyo Yanga wamejipanga kuweza kumsajili moja kati ya nyota huyo. Lakini unaambiwa issue ya Abdul Majid Mangalo unaambiwa pengine tayari wanaweza kumalizana. Abdul Mangalo hapa nazungumzia moja kati ya mabeki ambao wanatajwa kuweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga mapema kabisa kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu. Inaelezwa klabu ya Yanga ipo kwenye hatua za mwisho za kumsajili beki wa Singida Fountain Gate Abdul Majid Mangalo ili kuweza kumsajili kutumikia klabu ya Yanga, na unaambiwa anakwenda kutambulishwa muda si mrefu baada ya kusaini kandarasi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment juu ya taarifa.